Mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 18 anaomba msaada kutokana na hali yake ya viungo. Viungo vyake anasema vimevunjika mara 9 sasa, na kijana huyo amelazwa katika hospitali kuu ya Kenyatta. Anaugua ugonjwa ambao unafanya mifupa yake kuwa dhaifu. Agnes Penda na taarifa hiyo.
Wodi nambari 16 katika hospitali kuu ya Kenyatta ambapo Steven Mwangi amelazwa baada ya kuvunjika miguu yake. Ni kama desturi kwa Steven kuwa hapa amelazwa kwa mara ya 9 na kila mara akiwa amevunjika viungo. Sasa miguu yake ikiwa imepachikwa vyuma, jambo ambalo limemtamausha yeye na familia yake kwa miaka mingi, kwani alianza tatizo hilo alipokuwa mdogo
Zaidi ndio alianza kuvunjika mguu. Kutembea kidogo unasikia mtoto amevunjika mguu.
na hata kumnyima raha ya kucheza, kwani kila anachofanya kinaweza kumvunja viungo vyake.
Tembea, naweza tembea nini, tuseme muda mrefu, ukileta shida, yani kuchoka, naenda napumzika na nini, yani kukimbia, naweza kimbia nigonge na kitu lete shida.
Alizaliwa na wenzake wawili kwa wakati mmoja ambao kimasomo amempita pakubwa.
Sasa mmoja wale nimezaa watatu amemaliza form 4, mwingine ako form 3, Mwangi ako form 1. Wangekuwa wote pamoja, lakini Mwangi mwili yake inaleta shida.
Imeonekana kama bahati mbaya kwake, lakini kulingana na madaktari, Steven ana tatizo la mifupa dhaifu, kisayansi osteogenesis imperfecta, ambao kwa sasa matibabu yake ni hali ya juu na ni ghali mno kwa familia hii ya mzazi mmoja na watoto 7.
Hata saa hii akitibiwa aende nyumbani, sijui kesho atakuwaje, kwa sababu hata iko siku tulikuwa tumetoka hapa Kenyatta kufika nyumbani wiki moja kuisha, tukarudi hapa Kenyatta. Amevunjika mguu.
Bila shaka ni hali ya kutatanisha, hasa kulingana na changamoto zinazoandamana na hali hiyo. Agnes Penda, KTN Leo.